Nikikuangalia kama nyuso imekushuka hivi kidogo.
Ndugu yangu, tutafanyaje? Ni matokeo yameshatokea.
Mengi sana mlikuwa mnaongea kwa Young Africans. Wamethibitisha uwezo ama Mungu yupo upande wao?
Kwa msimu huu ya Yanga uwezo wao mzuri, performance zao nzuri, yani wana deserve kwa kupata hicho ambacho wamekipata.
Wameingia kwa tabu sana kuanzia mchujo mpaka makundi. Unaona ni kama maajabu ama ni kiwango cha mchezaji mmoja mmoja pamoja na ufundi wa kocha kwa ujumla?
Ya, kocha wao mzuri, alafu pia baadhi ya wachezaji wana viwango vikubwa sana. Ukimzungumzia mtu kama Aziz Ki ana kiwango kikubwa. Ukija kumzungumzia Mayele ni forward ambaye analitamani goli kila wakati. Ukija ukimzungumzia Mudathir ni Mtanzania ambaye kiwango chake huwezi kuzania kama ni Mtanzania, unajua. Kwa hiyo msimu huu Yanga walijaribu kutuliza akili, viongozi walituliza akili, wakatafuta wachezaji wazuri, wamepata wachezaji wazuri, hatimaye wanaelekea katika
Mtaani unaonekana kuna wachezaji wengi kutoka Young Africans unawatamani katika kikosi chako.
Yeah, of course yes, nikimpata mtu kama Mayele au Aziz Ki sawa, anaweza akanisupport kidogo kwenye kikosi changu cha Simba.
Wapi wewe umefeli msimu huu?
Msimu huu ni baadhi tu ya viongozi wa wakati wanaangalia wachezaji, sidhani kama walikuwa wametuliza akili zao vizuri, lakini kuna sehemu wamekosea. Sidhani kama watakosea tena msimu ujao, Mungu atasaidia, tutakaa vizuri.
Unaiona fainali kwa mara ya kwanza katika ardhi ya Tanzania?
Yeah, japo sina 100% kwa sababu kikosi cha wale Marumo ni kizuri sana. Kama ulikuwa unaangalia mpira vizuri kipindi cha kwanza walikuwa wametulia sana wale watu. Hata kipindi cha pili kila mchezaji atakayeingia kwa kikosi chao wazuri sana, umeona. Kwa hiyo ni bahati mbaya tu magoli yametokea, wamefanya makosa madogo, Yanga wametafuta magepo, wameyatumia, wamewaadhibu vizuri.
Shukrani sana.
Nashukuru.